E bwana, tunafahamu sasa hivi tupo katika dirisha la usajili na kila timu inajitahidi kusajili kuweka kuhakikisha kikosi chake au timu kwa ujumla iko imara. Yanga wameweza kupata saini ya moja kati ya wachezaji ambao wenye vitu vingi sana mguuni, Skudu ambaye anafahamika pia katika ligi ya pale Skudu kutoka pale ligi ya nchini South Africa. Kwanza unamzungumziaje Skudu kama Skudu?
Skudu Makudubela Magalase ni mchezaji ambaye ni Mwafrika ya Kusini, ni mchezaji pekee ambaye sasa ligi yetu inakuwa inapata mchezaji kutoka Afrika ya Kusini kuja kucheza katika ligi yetu, na hii inakupa picha kwamba ligi yetu sasa imekuwa kubwa. Kushika nafasi ya tano Afrika, maanake unaweza kumpata mchezaji kutoka taifa lolote akaja kucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Ni mchezaji ambaye nafikiri kwa watu wengi wamemtazama. Sasa watu wengi wamemtazama baada ya kuona labda anahusishwa na Yanga, lakini kama kuna mtu alifuatilia mechi ya Yanga zote mbili alicheza Marumo Gallants na Young Africa zote mbili, kila mmoja atakuwa anajua ubora wake. Watu wengi sana walianza kumfukuzia na kuanza kumwangalia uwezo wake. Ni mchezaji ambaye alikuwa na kiwango bora sana. Skudu ni mchezaji ambaye anatokea kulia au kushoto. Nakumbuka mechi ya kwanza ambayo Yanga walicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Skudu Makudubela aliwasumbua sana mabeki wa kulia na kushoto, alikuwa Dickson Job na Kibwana Shomari. Ilifikia muda mpaka wanabadilishana, I say njoo kwanza uanze wewe, sababu ni mchezaji ambaye ni very skillful, yani ana uwezo mkubwa wa kuchezea mpira na sio kuchezea tu, anaweza kufanya chochote kile juu ya mpira. Tunaita maball juggler, ball dancer, anaweza kufanya chochote kile. Sasa kwenye football Afrika ya Kusini huwa wanasaidia, wanaitwa Shibobo style. Shibobo style ni ile uwezo wa mchezaji kuchezea mpira mpaka kupitiliza kiwango. Sio hayuko peke yake, sio Skudu peke yake. Kuna jamaa mmoja anaitwa Thambo Lakale alikuwa anacheza Orlando Pirates, sasa hivi yuko Township Rollers. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa anafanya vizuri zaidi, lakini hakuwa peke yake. Wako wengi sana ambao walikuwa na wachezaji wazuri sana. Hata Bernard Morrison ambaye tunamuona sasa hivi alipita Orlando Pirates kwa sababu ndo aina ya wachezaji ambao wao wanawataka, ambao ni wazuri kwenye kuchezea mpira. Na ukitaja Afrika, ligi ya Afrika Kusini ndo ligi ambayo ina wachezaji wengi ambao ni maball juggler, maball dancer, wanaweza kuchezea mpira vizuri. Sasa kile ambacho kwa unakiona kwa Bernard Morrison, kwa Skudu Makudubela tukija kukiona zaidi ya mara mbili, kwa sababu ukiangalia takwimu za Skudu hakuonyeshi kwamba yeye ana assist mara ngapi, hakuonyeshi yeye amefunga mara ngapi, hakuonyeshi yeye amepiga mashuti off or on target mara ngapi. Lakini ukiangalia skill, ukiangalia takwimu za Skudu Makudubela zinakuonyesha amechezewa faulu mara nyingi. Si unanielewa vizuri? Yaani katika wachezaji waliochezewa faulu nyingi katika timu ya Marumo Gallants ni Skudu Makudubela. Misimu kadhaa nyuma alicheza mechi chache sana, akabaki na injury kwa muda mrefu sana. Ni kwa sababu ya aina yake ya mchezo wa mpira. Siku hizi modern football haitaki wachezaji kama wa hao ambao wanang'ang'ania sana mipira. Siku hizi modern football inataka mcheza mpira yani ni one touch two touch. Nikisema one touch two touch maana yake nikikupa pasi, receive, toa pasi. Lakini wachezaji kama kina Skudu Makudubela ndio wamebaki sasa hivi kwenye kizazi hiki ambao wanapenda kung'ang'ania mpira, kukokota, kufanya udambu udambu na vitu vingine vingi. Sasa wachezaji kama wale wakina Skudu, kwa makocha ambao wana vision ya modern hawezi kuwatumia mara nyingi sana. Nitakupa mifano. Manchester City wakati inachukuliwa na Pep Guardiola alikuwepo bwana mdogo anaitwa Leroy Sane. Leroy Sane ni ball juggler mzuri sana, lakini alipofika tu kocha akamuondosha kwenye kikosi. Akamwambia huyu achana naye, mimi namtaka Phil Foden. Akamchukua Phil Foden akakaa naye. Japo kuna wengine ni wazuri kwenye kukokota mipira, lakini anapotaka kwamba tukokote mpira tukokote, tucheze tucheze. Yani kuna muda unabidi timu imefunguka. One touch two touch, ukiendelea kukokota mpira unapoteza mahesabu ya wachezaji wenzako, wanaweza kazidi wakakaa kwenye eneo la offside trick na mwisho wa siku washindwe kuperform vizuri. Kwa hiyo kwa uwezo wa Skudu Makudubela na kwa ligi yetu ya Tanzania bara tunavyojua sisi na mashabiki wetu, cha kwanza anaenda kuwa star kwa sababu kwa skills zake sasa hivi anaweza kulifunika soka la Bongo. Cha kwanza wamepiga promo sana kuhusiana na jezi namba 6 na bahati nzuri sana jezi namba 6 imemfikia mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kuimudu jezi namba 6. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri naweza nikamuelezea Skudu kwa njia hiyo, lakini ni mchezaji ambaye ni enough matured, umri wake miaka 20, miaka 33.
Ni kiwango cha mchezaji kwa Afrika. Unaweza kusema sasa hii ni enough matured, ni tofauti na wenzetu wa Ulaya. Ukiwa na miaka 18, 20, 22 ndo unakuwa unakomaa kisoka. Lakini ukishafika miaka 29 unakuwa tena maji ya jua. Lakini kwetu miaka 33, wewe bado wa moto.
Skudu anacheza nafasi ya winga wa kushoto na kulia, lakini jambo ambalo tunajiuliza, namba 6 always ni mchezaji ambaye anasaidiana na mabeki wawili wa nyuma, yaani ni mlishaji ambaye analisha, anapokea kwenye nafasi ya namba 4 na namba 5, lakini pia analisha kwenye nafasi ya namba 8, namba 6 na wachezaji wengine wanaocheza mbele. Uone kama vile Skudu anapewa mzigo mkubwa sana na mzigo au container ambalo lenye tani kubwa kushindana na yeye mwenyewe jinsi alivyo.
Yaani iko hivi. Unajua Yanga kwenye mikakati yao awali kabisa, target ya jezi nambari 6 ilikuwa ni kumpata kiungo. Yaani nikisema kiungo nazungumzia holding midfielder, defensive midfielder au tunazungumzia box to box midfielder, ndio kumpata mchezaji wa design ile, kwa sababu aliyekuwa anavaa jezi namba 6 Yanga alikuwa ni kiungo Pathe ambaye alikuwa ni Faisal Salum, ambaye kiasilia ni kiungo wa chini. Baadaye kocha alivyokuja kamgenerate kampeleka juu namba 8. Alivyokuja tena Nabi akaona bado sijapata kile kitu cha Faisal, akampeleka namba 10. Kwa hiyo Yanga walitamani kumpata kiungo namba 6 ambaye anaweza kacheza kwenye kaliba nani ya Faisal. Sasa baada ya kumkosa mchezaji wa design hiyo, watafanyaje na promo ya namba 6 imeshapatikana? Kwa ikabidi wamtafute mchezaji mwingine ambaye atakuwa na uwezo mzuri wa kumtusha jezi namba 6.
Lakini utambue kwamba ligi yetu ni ya kashkash na sasa hivi ndio katika ile ligi tano bora, ligi yetu iko mahali pale, tofautisha na South Africa. Anaenda kukutana na watu ambao ni kiatu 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 kwelikweli, na ligi kila mtu anatamani kuonekana.
No, kwa utemi ligi ya Afrika Kusini ni temi sana. Mimi nimezungumza sana na Abdi Hassan Banda ambaye anacheza Afrika ya Kusini, atakwambia, lakini pia wachezaji wengi ambao wamepita huko watakwambia ligi ya Kusini ni ligi ya aina gani. Lakini namba 6 aliyopewa Skudu Makudubela ni jezi ya mgongoni, lakini yeye sio namba 6. Si unanielewa vizuri?
Kwa tunaweza tukamshuhudia akipanua kote kote.
Yaani yeye amepewa jezi nambari 6 kama namba ya mgongoni kwenye jezi, lakini kiuhalisia ndani ya pitch hachezi namba 6. Yaani yule ni namba 7, namba 11 ndo namba zake za kucheza mpira. Sasa Yanga walitaka wampate kiungo wa katikati ambaye mwanzo alihusishwa ni Fabrice Luamba Ngoma, ambao baadaye taarifa ikatoka kwamba wamemkosa kutokana na injury zake. Umenielewa? Wakatoka hapo tetesi kamuhusisha Zogran, Mohamed Zogran wa ASEC Mimosas. Ikatajwa amemalizana na USM Alger. Sasa Yanga hawajakata tamaa kwa Zogran. Taarifa ambazo niko nazo ni kwamba katika idadi ya wachezaji ambao wanawataka, mastriker wawili na kiungo mmoja, anahusishwa pia Mohamed Zogran kuendelea kuongeza kikosi. Lakini Yanga wakati wameshamsajili Mkude, maana yake ni kwamba wakati unamtaka Zogran umeshampata Mkude, na Mkude amekuja baada ya Zogran kukosekana. Yaani Zogran pamoja na Fabrice Luamba Ngoma baada ya kukosekana, Mkude ikawa ni option, yani third option. Unanielewa vizuri? Kuna first option, second option na third option. Sasa ile third option ndio ilikuja kwa nani? Kwa Mkude, baada ya kumkosa Mohamed Zogran, baada ya kumkosa Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo Yanga kama Yanga kumkabidhi jezi nambari 6 Magalasi Makudubela Skudu ni kwa sababu walimkosa kiungo asilia